Lakini pia nashukuru bunge lako tukufu kwa kuridhia pendekezo langu la kumteua Mheshimiwa Philip Isdor Mpango kuwa makamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru Mheshimiwa Mpango kwa kukubali uteuzi huo na kwamba sasa amejipanga kuchapa kazi sawa sawa. Siwezi kuhitimisha shukrani zangu bila kuwashukuru viongozi wengine wa serikali kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa tangu nimekabidhiwa dhamana ya kuliongoza taifa letu. Namshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na serikali yake. Tumeanza kufanya kazi kwa ukaribu zaidi. Namshukuru pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na nadhani mmemuona alivyoanza kuchakarika na kwenda mbio na kazi. Namshukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu na kupitia yeye muhimili wa mahakama. Nawashukuru waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, katibu mkuu kiongozi ndugu Hussein Katanga, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu pamoja na viongozi wengine wote wa serikali. Kwa namna ya pekee navishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo kwa ari kubwa vinaendelea kulinda amani na usalama wa nchi yetu pamoja na mipaka yake. Nipende pia kuwashukuru viongozi wetu wa dini ambao wakati wote wamekuwa wakifanya dua na sala kuliombea taifa letu. Nawashukuru viongozi wa vyama vya siasa kwa ushirikiano wao wanaonipa. Mwisho si kwa umuhimu, na vishukuru vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa taarifa na kuwaelimisha Watanzania kuhusu masuala mbalimbali yanayojitokeza nchini. Lakini pia kwa namna ya pekee ni washukuru Watanzania wote kwa kuendelea kuniamini na kuniunga mkono. Mheshimiwa Spika, mwaka huu nchi yetu imetimiza miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar pamoja na muungano wetu, na tutasherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Katika kipindi hicho chote mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Napenda nitumie fursa hii kuzishukuru na kuzipongeza awamu zote za uongozi wa nchi yetu. Kuanzia awamu ya kwanza iliyoongozwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, awamu ya pili iliyoongozwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi, awamu ya tatu ya hayati Mzee Benjamin William Mkapa, awamu ya nne ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, pamoja na awamu ya tano iliyoongozwa na mtangulizi wangu hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa mafanikio hayo ambayo tumeyapata ndani ya nchi yetu. Kwa upande wa Zanzibar, nazishukuru awamu zote 8 za uongozi kwa kujenga ustawi na maendeleo kwa wananchi wa Zanzibar mpaka hatua tuliyofikia. Mheshimiwa Spika, nami hapa leo mwanzoni kabisa naomba nieleze bunge hili tukufu pamoja na Watanzania kwa ujumla kuwa dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita itakuwa ni kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, Kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya. Na hii kimsingi ndiyo dhana na maana halisi ya kauli mbiu au salamu yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Tutaenzi na kuendeleza mambo yote mazuri, lakini pia tutafanya mabadiliko pale itakapobidi kwa lengo la kukuza ufanisi, na tija, huku tukiongozwa na dira ya maendeleo ya mwaka 2020-2025, ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025, mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano, ajenda ya maendeleo ya Afrika ya mwaka 2063 na ajenda ya dunia ya malengo endelevu ya mwaka 2030. Katika hilo, Mheshimiwa Spika, utakumbuka kuwa wakati akizindua bunge hili tarehe 13 Novemba mwaka jana 2020, Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli alieleza mambo mengi muhimu ambayo yangepewa kipaumbele na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye miaka mitano hii. Kwa kuzingatia ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025, hivyo basi, kwa kuwa nilishiriki kikamilifu katika kuinadi ilani hiyo, na kwa kuwa kama nilivyowahi kusema na leo nataka nirudie tena kusema kuwa mimi na hayati Dr. Rais John Pombe Magufuli tulikuwa kitu kimoja. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, mambo mengi ambayo serikali ninayoiongoza imepanga kuyatekeleza ni yale ambayo yalielezwa na hayati Rais Dr. Magufuli wakati akilizindua bunge hili. Mheshimiwa Spika, naomba sasa mniruhusu nitaje baadhi ya masuala muhimu ambayo serikali ya awamu ya sita itayapa kipaumbele kwenye miaka mitano hii. Jambo la kwanza na la muhimu kabisa tutakalolipa kipaumbele kwenye miaka hii mitano ni kuendelea kulinda na kudumisha tunu za taifa letu, yaani amani, umoja na mshikamano, uhuru wa nchi yetu, mapinduzi matukufu ya Zanzibar pamoja na muungano wetu. Kama mnavyofahamu, amani na umoja ni msingi mkuu wa maendeleo katika taifa lolote. Hivyo basi, nawasihi sana Watanzania, kwa pamoja tushirikiane kwa pamoja katika kulinda tunu hizi. Tanzania ni yetu sote. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha anazilinda na kuzitetea tunu hizi mahali popote alipo. Mheshimiwa Spika, mbali na kulinda na kuzitunza tunu hizi za taifa letu, tunakusudia kuelekeza nguvu kubwa katika kusimamia ukuzaji uchumi, na kama mnavyofahamu, kwenye miaka ya hivi karibuni, hususan miaka mitano iliyopita, taifa letu limepata mafanikio makubwa ya kiuchumi. Tumesimamia ukuaji wa uchumi kwa wastani wa asilimia 6.9 kwa mwaka. Tumedhibiti mfumuko wa bei kwa wastani wa asilimia 4.4 na kupunguza umaskini hadi kufikia asilimia 26.